Nataka kuzungumza na taifa, na kama ambavyo tunafanya mara zote, namna bora ya kuzungumza na taifa kwa uthabiti ni kupitia nyinyi vyombo vya habari. Kama ambavyo mara nyingi mimi hupenda kusema, kushamiri au kufifishwa kwa mapambano yoyote yale kunategemea sana mchango wa waandishi wa habari. Ndiyo maana sisi tukiwa na jambo lolote lile, watu wa kuwalilia na kuwakimbilia upesi ni waandishi wa habari. Na leo tuna jambo letu la kitaifa, tumetoka mahakamani Kisutu, kama ambavyo baadhi mnafahamu, kesi ya kiongozi wa chama ndugu Zitto Kabwe iliitwa leo kwa ajili ya kusikiliza hoja za awali, yaani preliminary hearing kwa kifupi PH. Zoezi hilo limefanyika. Ndugu Zitto amekana hoja zote zilizotolewa zinazohusiana na madai ya uchochezi, zote amezikana na amekubali tu taarifa zake binafsi kwamba yeye ni kiongozi wa chama, yeye ni ndugu Zitto, yeye ni mbunge. Hayo ndio aliyakubali. Lakini mengine yote yaliyosemwa na upande wa mashtaka na yanayofungamana na suala la uchochezi ameyakataa. Kwa hiyo hicho, kwa wale ambao hawakufika mahakamani, hicho ndio kilichotokea. Kwa hiyo ndugu Zitto anaendelea kuwa nje kwa dhamana na kesi itaitwa tena tarehe 14 Januari kwa ajili ya mentioning, yani kutajwa, na tarehe 29 Januari kesi ndiyo itaanza kusikilizwa. Sasa tulisema licha ya kwamba tuna swala la kesi na limekwenda kama nilivyosema, tuna jambo letu lingine muhimu kitaifa na ni muhimu tuliseme leo hii. Waswahili husema zege halilali au chuma kiwai kingali cha moto. Kwa hiyo acha tulifanye zege lisilale.